Ili kuwa wa kwanza kupata update zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa niaba ya kijiji cha MGOGONI, hapa tupo kijiji cha MGOGONI, jimbo la Wawi. Kwa niaba ya wanakijiji cha MGOGONI tupo hapa na mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Hamis Kassim Ali, ambaye amefanya jitihada kubwa ya kutafutia ufadhili wa kuchimba kisima hichi, na tupo hapa kwa ajili ya kupokea vifaa hivyo kwa ajili ya kusambaza maji ndani ya kijiji hichi cha MGOGONI. Kuna mipira hapa kama mnavyoiona hii na matenki mawili haya ya lita 5000 5000. Tunaamini kwamba kwa asilimia kubwa tunaweza tukapunguza tatizo la maji ambalo limetuthakili katika kijiji chetu kwa muda mrefu. Tumeona kwamba hii leo hapa kwetu sisi ni ukombozi mkubwa, kwa sababu ni miaka mingi tunasumbuka na tunateseka na swala la maji, lakini alhamdulillah mheshimiwa mbunge kaliona hili na kwa jitihada yake hii leo tumeona ametuchimbia kisima hapa na matenki haya ametukabidhi na mipira hii, na punde tu atatukabidhi fedha nyingine za kukamilishia swala zima la usambazaji wa maji katika kijiji chetu chote. Tunaamini kwamba mipira hii itakwenda upande huu wa mashariki, itakwenda upande wa magharibi na kusini na pembe zote za kijiji chetu. Kwa asilimia kubwa tunaamini kwamba usumbufu wa maji katika kijiji hichi utapungua. Kwa hiyo tunatoa shukrani za dhati kwa mheshimiwa mbunge na wafadhili wote ambao wameambatana na yeye katika kutufadhili swala hili la maji. Na si hili tu, mengi mbunge hapa ameshatufanyia. Ni juzi tu binafsi, mimi binafsi ni mwalimu miongoni mwa walimu wa skuli ya Dr. Omar, nimepokea jezi kwa ajili ya wanafunzi wa skuli ya Dr. Omar, timu ya mpira. Kwa hiyo kwa kweli jitihada zake tunaziona na tunaona hasa kwamba yuko pamoja na wananchi na wanyonge. Ni juzi tu alikuweko Dodoma katika masuala ya bunge, lakini hakuona vyema kubaki kule katika fursa hii ya Pasaka, akaona kwamba aje kutusikiliza wananchi wake kero zetu, na alhamdulillah amefika hapa, na miongoni mwa kero zetu ni maji. Leo tunakabidhiwa vifaa vyetu. Tunakushukuru sana mheshimiwa mbunge sana sana. Mungu akubariki, akujalie kheri na mafanikio, na ukiondoka katika kwenda zako katika safari yako, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi wewe na familia yako, insha Allah biidhnillah karim atakulipa kheri, amin. Asante sana mheshimiwa mbunge, shukrani.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Hamis Kassim Ali, ni mbunge wa jimbo hili la Wawi Kusini Pemba. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo kutujalia kufika hapa tukiwa wazima wa afya, lakini pia leo nimefurahi kwa pamoja na kamati ya kijiji na ya msikiti kukabidhi mipira hii na fedha taslim 850,000. Na kabidhi mipira hii na pesa hizi. Nilikuja hapa kabla ya kampeni, na bahati nzuri kuna katika kijiji chetu na kifahamu, kwa sababu mimi mwenyewe nina ukazi wa kijiji hichi, natambua zaidi ya miaka 20-30 kijiji hichi kina matatizo ya maji. Sasa mimi ilikuwa ni ndoto yangu si kwamba nitakapokuwa mbunge au kiongozi wa umma sehemu yote nihakikishe katika tatizo la maji katika kijiji hichi ninalitatua. Lakini leo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia hilo kwa asilimia kubwa. Baada ya kumalizika kwa mradi huu, tatizo hili la maji katika kijiji chetu cha MGOGONI litakuwa tayari limetatuka. Kwa hiyo naomba wanakijiji wenzangu wazidi tushirikiane, tupokee huu msaada, kwa sababu maji ni uhai, maji ni afya, maji ndio kila kitu. Kwa hiyo naomba viongozi wa kijiji changu mpokee mchango wangu huu kama ni ahadi yangu niliyoiweka nilipokuwa mgombea, lakini kama mwana maendeleo. Kwa hiyo kwa heshima kubwa na taadhima, naomba mpokee shilingi taslim 850,000.
Mbunge oye!
Tumemuona.
Asante.
Kwa hiyo nawaomba wanakijiji wenzangu wapokee msaada huu wakitambua kwamba tumejiwekeza zaidi katika kusaidia kijiji chetu. Lakini hata hivyo natoa pongezi hizi kwa rafiki yangu, sahiba wangu, mwenzangu Bwana Ahmed Al-Harus kwa mashirikiano makubwa alionipa mpaka leo ndoto zangu naenda kuzitekeleza. Baada ya hayo nasema asanteni sana. Kwa sheria picha tu hapo. Shali ingia hapa lakini.
Awali ya yote na mimi niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana hapa leo kwa jambo moja kubwa sana. Mimi naitwa Suleiman Nasro Suleiman, ni sheha wa shehia ya Mgogoni, wilaya Chake Chake. Tumefika hapa leo katika kijiji cha Mgogoni ili kuja kushuhudia ahadi ambayo iliwekwa na mbunge wakati akiwa mgombea, hajawa mbunge. Aliahidi kwamba atakapochaguliwa kwa mbunge, moja ya jambo kuu ambalo alifanya Mgogoni ni kutatua tatizo la maji ambalo lipo karibu miaka 30 huko nyuma. Leo hii tunashuhudia mheshimiwa mbunge, matayarisho ya kisima yako tayari. Kwa hivyo leo amekuja kukabidhi hapa mipira, matenki pamoja na pesa taslim shilingi 850,000 ambapo tumezishuhudia. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi naungana na wenzangu kutoa shukrani kwa mheshimiwa mbunge, kalifanya hili, aendelee kufanya makubwa zaidi ambayo atayaona yana mustakabali wa kuendeleza, na si kwa shehia ya Mgogoni kwa sababu yeye ni mbunge wa jimbo. Lakini nikielekea kamati ambayo imepewa pesa, ningependa kuiambia kamati kwamba pesa zimetolewa na mbunge si sadaka kwa kamati ya kisima hichi. Hizi ni pesa ambazo serikali tutazifuatilia hatua kwa hatua kuhakikisha kwamba pesa zimetumiwa kwa lengo lililokubalika, na zikitumika kivinginevyo taratibu za kisheria tutazichukua. Kwa hivyo tunaiomba kamati iwe makini sana na pesa hizi. Baada ya kusema hayo, asanteni sana.
Ni miongoni mwa watu wa kamati ya kijiji cha Mgogoni cha maendeleo. Tupo hapa kukabidhiwa hii mipira na matenki na pesa taslim. Awali ya yote, kwanza naungana na wenzangu kumshukuru mbunge kwa jitihada yake kubwa aliyoionyesha mpaka kufikia hapa leo mradi wa maji unakamilika, karibuni tutaweza kutumia baada ya kukamilisha vifaa hivi. Lakini pia napenda kumtoa hofu mbunge na mheshimiwa Sheha kwamba fedha hizi ambazo zimekabidhiwa hapa chini ya uongozi wa kamati zitatumika kama ambavyo ilivyoelekezwa kukamilisha mradi huu na matumizi mengine ambayo yamepangwa ndani ya fedha hizi, kwa sababu fedha hizi tayari zishaainishwa matumizi yake, na mheshimiwa mbunge ametupa hiyo matumizi yake vipi tuzitumie. Kwa hivyo kwa muongozo ule ule wa mheshimiwa mbunge tuahidi kwamba tutazitumia kama inavyostahiki na si vinginevyo. Kwa hiyo naomba tuwatoe shaka na hofu wananchi wote wa kijiji hichi cha Mgogoni. Kwa hiyo tuwaomba kheri na mafanikio makubwa kwa mbunge kwa jitihada yake hii, kwa sababu hakuanzia hapa tu, ni mwendelezo wa kutekeleza ahadi zake alizozitoa. Kwa sababu licha kwamba ni mjumbe wa kamati leo napokea mipira hii, lakini pia mimi ni mwalimu wa skuli ya Dr. Omar. Ni juzi tu alitekeleza ahadi yake aliyokuja kuitoa skuli ya Dr. Omar ya kuwapa vijana wetu jezi. Ni juzi tu uwanja mpira tumepokea jezi mpya za quality zenye kiwango. Hili tunampongeza sana mbunge. Mbona hatumpashi mbunge? Mbunge oye! Haya. Kwa hivyo tukupongeza mbunge, uwe na moyo huo huo, usirudi nyuma na jitihada hiyo hiyo, na kuonesha kwamba mbunge wetu yuko pamoja na sisi, kwa sababu sasa hivi atakiwavo awe Dodoma katika shughuli zake za kikazi, lakini weekend hizi za Pasaka ameona atumie fursa hizi kuja kuona wananchi wake wa jimbo la Wawi na kutekeleza zile kero zetu. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa mbunge, Mungu akubariki, akujalie kheri na mafanikio katika safari yako. Sisi hatuna cha kukulipa isipokuwa ni kukuombea kheri na mafanikio inshallah. Mbunge oye! Kwa hiyo asanteni sana, nashukuru sana. Shukran maajuran. Asante.
Kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuweza kutuafikisha leo hii tukawa tuko pamoja hapa. Si wajanja sisi wala si ujanja wetu, bali ni kudra na uwezo wa Allah. La pili, kwa niaba ya kijiji natoa shukrani hizi za dhati kabisa kwa uwezo mkubwa ambao Allah aliwajalia watu hawa leo hii ambao wametuletea vitu hivi ambavyo ni vizuri. Ni changamoto ambayo ilikuwa muda mkubwa tunaizungumza wana kijiji cha Mgogoni, kupitia mbunge huyu na kupitia Bwana Ahmed Al-Harus ambaye pia ni mmoja katika wafadhili kwa mashirikiano makubwa aliyofanya yeye na mbunge wetu huyu Hamisi Kassim Ali. Tumpagilieni jamani, makubwa aliyoyafanya hapa, ambao ni changamoto ambayo ilikuwa inatukabili wana kijiji cha Mgogoni. Ni siku nyingi mno, zipo changamoto nyingi kwenye madrasa, kwenye mambo mengine, lakini changamoto ya maji ilikuwa wana kijiji karibuni miaka 30, 35 mpaka 40. Kwetu sisi ilikuwa ni kilio cha muda mrefu. Wapo wengi wamepita, vilio vyetu tulipeleka, wakafanya mengi, lakini mafanikio yalikuwa ni machache, kwa sababu ilikuwa kwetu sisi ni kusema, lakini utekelezaji ulikuwa hauonekani. Leo hii kupitia Mbunge wetu huyu na kupitia mfadhili wa pili pia ambaye alijenga mashirikiano na mbunge huyu Bwana Ahmed Al-Harus. Basi niseme kwamba haya ni mambo makubwa, lakini ukizingatia msemo uliokuja pale kupitia rais wetu Bwana Hussein Mwinyi, alisema yanayokuja yanafurahisha. Kwa hiyo hizi ni moja ya zile dondoo za kauli zake kwamba yanayokuja yanafurahisha. Leo hii tunaanza kupata ndogo ndogo, nadhani kwa uwezo wa Allah yatakuja mengi zaidi inshallah. Baada ya kusema hayo, niwaambie shukrani kupitia mbunge, shukrani kupitia Ahmed Al-Harusi na wengine wote. Kwa niaba ya wana kijiji ya Mgogoni nasema shukrani sana, tunakutakieni kila la heri, asante sana.
Sefu Shabani, mzalia waole, lakini maisha yote naishi kijijini hapa Mgogoni. Kwanza natoa shukurani, kwanza lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu na Mtume, halafu nimshukuru na mbunge wetu pia naye nimtolee shukurani kwa ziki tuliyokuwa tunayo hapa miaka kama 40 na ya maji, maana tuna ziki hivi sasa hivi. Mimi nyumbani mwangu sina hata nusu kata ya maji kwa ziki ya maji tulivyo na ziki ya maji. Lakini leo tuamshukuru Mwenyezi Mungu, tuamshukuru na mbunge wetu, tuamtolea shukurani pamoja na wakubwa wetu hawa waliokuja hapa kutuwezesha, kutupa misaada ya maji, tupate maji kwa wingi inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie ituondokee ziki hii ya maji hapa Mgogoni na kupata na mbunge wetu mtoto mwenzetu hapa kijana mwenetu.
Huko nyuma mlikuwa mwapata wapi maji wakati?
Maji hapa nyuma, mie kuja kwangu kuhamia hapa au kuzaliwa hapa, maji napata Muhombo. Muhombo ni mbali sana, mabondeni, tupanda mabonde matatu. Tumeanzia anzia huko Muhombo, tumekuja mpaka Kiwete, Kiwete tumetoka hapa, tumekuja mpaka kwa Mshindo hapo, kwa Mshindo tu maji hayatoshi, mpaka kwa Mkwale. Yaani sehemu nyingi tu sie tuna shida ya maji. Na mpaka leo hii tuna shida ya maji. Tumepata fadhili moja hapa, Bwana Sefu Muhammad pale kanchimba kisima chake mwenyewe. Kutwa tupo tu twamkere, ingawa hasemi, lakini kwa kweli ni maudhi saa nyingine. Leo kama tutapata maji hapa sihaba, alhamdulillah, twatoa shukrani. Mwenyezi Mungu atuwezeshe sana kwa sie wanawake, maanake shida za maji zina sie wanawake. Shida za maji hazina mwanamume. Mwanamume ajua kwenda na kurudi na kukoga, umemsafishia nguo zake. Mwanamke sasa na watoto wadogo ndio tuliona ziki ya maji sisi. Kwa vile sihaba, alhamdulillah, twashukuru leo kuweza kuja mkatutolea ufadhili kama huu pamoja, lakini na mbunge. Tumepata mbunge, maanake wabunge wote tumewamaliza, hatupati maji hapa. Lakini kupata mbunge wetu huyu tuanda tumepata maji haraka. Ingawa hatujatumia, lakini tushakuwa na tamaa kwamba tutatumia. Na hivyo hivyo kidogo kidogo twadokoa dokoa. Twadokoa dokoa kutumia haya maji. Ingawa mbunge mwenyewe hajatukabidhia, lakini twadokoa dokoa kwa vile shida ya maji tulionayo.
Zainab, labda unamwahidi nini mbunge katika kukihenda na kuweza kukitunza kisima hiki?
Mbunge mimi namuahidi pamoja na vijana wenzangu wote au wazee wenzangu pamoja na vijana tutawachunga. Kwanza tutumie maji vizuri, halafu mbunge twamwahidi Mwenyezi Mungu kwanza amjalie kheri na manufaa, aendelee. Baada na miaka 5 ikisha tukiwa hai inshallah tumtake tena awe mbunge. Manake awamu ya kwanza ametufanyia hivi, je, awamu ya pili na awamu ya tatu Mwenyezi Mungu akimjalia.
Mbunge oye! Hamis Kassim oye!
Oye. Oye.
Mbunge oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Wawi kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa sheha wetu mpendwa wa shehia ya Mgogoni, mama yetu, viongozi wetu, mashehe wetu, maimamu wetu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa hali yote, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufika hapa tukiwa katika hali ya usalama na amani. Bila ya amani, wazee wangu, tusingefika hapa. Leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, taifa letu la Tanzania ndani ya viongozi makini wa Chama cha Mapinduzi, taifa hili katika hali ya usalama na amani. Makofi mengi sana jamani. Lakini pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mbunge wetu Hamis Kassim Ali, mbunge wa jimbo hili la Wawi kupitia Chama cha Mapinduzi, kutukumbuka
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
kwamba shehia hii ya Mgogoni ina ukame si chini ya miaka 40, shida ya maji. Mheshimiwa mbunge, nataka nikwambie tu kwamba hapa washapita wabunge wasiopungua 7.
Ndani ya miaka 30 jimbo hili lina wabunge na wawakilishi, lakini bado shehia au jimbo hili la Mgogoni ni tabu kubwa sana ya maji. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata mbunge wetu huyu mdogo adhimu kabisa, mwenye imani na busara na mwenye kupenda wanyonge kabisa, kuhakikisha kwamba shida ya maji Mgogoni inaondoka. Mbunge oye! Na ninachoambia tu wazee wangu na waheshimiwa waandishi wa habari, si maji tu, mambo mengi sana mheshimiwa mbunge wetu katufanyia katika jimbo la Wawi. Hakusahau kwenye masuala ya michezo, hakusahau kwenye masuala ya dini, hakuwasahau wajasiriamali. Mambo mengi sana ametufanyia katika jimbo hili la Wawi. Sisi tunachomwahidi mheshimiwa mbunge, tunamwombea dua, Mwenyezi Mungu amjalie imani hii hii, amjalie afya, amjalie busara, amjalie hikima, ili aweze kufika 2025 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kumchagua tena. Hatujapata mbunge kama Hamis Kassim. Mbunge oye! Hamis Kassim oye! Nani kama Hamis Kassim? Hakuna. Kwa hiyo inshallah, baada ya hayo niseme Mheshimiwa mbunge, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakupenda sana. Mradi huu ni mkubwa sana, na usichoke, kila wakati tutembelee, usikilize shida zetu, si wanyonge. Mtatuzi ni wewe, hakuna mwingine. Miaka 30 wabunge hatujawaona. Siku nne hizi wewe ilikuwa uwe uspendi zako India, uende zako Europe ukatembee, lakini maskini umerudi nyumbani kuja kusikiliza shida zetu, na hii ndio inavyotakiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo baada ya machache niseme Mheshimiwa mbunge, asante sana. Mwenyezi Mungu akujalie kila la heri wewe na familia yako. Yanafurahisha.
Ili kuwa wa kwanza kupata update zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.